Kwa nini niiamini Biblia? Kwa nini naiamini Biblia? Ama jitihada za Mungu kumtafuta mwanadamu. Je, kwa nini naiamini Biblia? Tunapotaka kuanza somo letu sehemu ya pili, kwa nini naiamini Biblia sehemu ya pili, hebu tuombe. Baba yetu mwema, asante kwa wema wako na ulinzi wako. Tizama masaa haya umetuamsha salama ili tuweze kufanya kazi yako. Tunapoendelea kujifunza neno lako, hebu Yesu tunakuomba ukapate kuwa ngao na kinga yetu. Endelea kuwa pamoja nasi tunapoenda kufunua maandiko yako, ili yote tutakayojifunza basi ukapate kutuvuvia. Roho wako Mtakatifu akapate mwalimu na kiongozi wetu. Ninaomba machache nikiamini kuwa utatenda katika jina la Yesu Kristo. Amina. Hii ni kwa nini naiamini Biblia sehemu ya pili, na tunapoendelea na kipindi chetu na mimi mwinjilisti Michael Alexander Machumu. Sasa kwa leo tunaweza tukaendelea kusoma katika mafungu yanayofuatia. Nenda kasome Isaya 55 mstari wa 6. Soma Mwanzo 3:6 mpaka 10, na unaweza ukasoma ile Amos 3 mstari wa 7 uweze kutambua namna gani mawasiliano yetu na Mungu alivunjika. Anasema Isaya 55 fungu la 6, anasema mwiteni Bwana maadamu anapatikana, mtafuteni maadamu yu karibu. Hapo tunapata kwamba kumbe ijapokuwa sisi tumetanga mbali na Kristo, tumekwenda mbali na kupotea kabisa, na bado tunaweza tukamuita yeye, anaweza akaja kwetu na bado akaendelea kuwa na mawasiliano na sisi licha ya mawasiliano yetu kukatika pamoja na Kristo. Tangu siku za awali, hasa tangu wakati mawasiliano ya ana kwa ana yalipovunjika, Mungu alipokuwa akimtembelea Adam pale bustanini, Mungu aliwatumia manabii kuwasiliana nasi. Baada ya hayo mawasiliano kuvunjika, ikabidi Mungu aweze kutumia manabii. Kazi za manabii zilijumuisha mambo mengi. Walifunua ujio wa Yesu mara ya kwanza na ya pili. Walionyesha kwamba Mungu anawathamini wanadamu kiasi cha kuchagua manabii kutoka miongoni mwao ili wawakilishe. Walikuwa ndiyo njia ambayo kwayo Bwana alifunua upendo wake na tabia yake kwa watu wake waliotoa maonyo kuhusu hukumu inayokuja. Pia manabii walifunua mpango wa wokovu na Bwana aliwatumia manabii kuandika Biblia. Mfano wa kwanza tunaweza tukamwangalia nabii aliyeteuliwa kutoka katika miongoni, alikuwa ni nabii Nathani. Ukisoma pale Samueli wa pili 12 mstari wa kwanza mpaka wa 7, Yeremia 38 mstari wa 14 hadi 19, Ezekieli 4 yote, Petro wa pili 3:1. Hapo ndipo tunaweza tukatambua nini kwa namna gani manabii wanatoa ujumbe wao. Linganisha na kitabu cha Nyakati wa pili 20:20 na Luka 16 mstari wa 31. Hapa tunaona mitizamo miwili kuhusu manabii ikidhihirishwa. Kwa namna fulani tuko katika mojawapo ya kambi hizi mbili zilizoelezwa hapo. Ama tunaamini kile Mungu anachotuambia kupitia manabii wake. Mwishoni, mtizamo wetu kuhusiana na manabii huakisi mtizamo wetu kwa Mungu. Je, tutajuaje kuwa kwa kweli tunaamini? Je, unaweza kudanganyika kwa fikra kuwa tunaamini wakati wa haki tuamini kama yalivyokuwa viongozi wengi wa Israeli katika historia nzima ya taifa hilo. Yesu alisema mara nyingi, mkinipenda mtazishika amri zangu, Yohana 14 mstari wa 13. Na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamyatendi nisemayo?
Luka 6 mstari wa 46. Kwa hiyo tunajifunza na kuweza kutambua kwamba kila kile tunachokuwa tunajifunza kwacho tunaweza tukakiamini na kuweza kukifata ikiwa tu tutamwamini Mungu kwamba ndiye mkombozi wetu. Na sasa tumeanza kuangalia manabii ambao mmoja wapo waliotengeneza au walioandika Biblia. Taasisi haziwezi kutenda kazi kama watu hawaelewi mawasiliano potoshi ya kichekeshi lakini yanayogharimu mara chache hutokea katika matangazo ya biashara na tamaduni zinazofuatiana. Wakati Coca-Cola ilipouza sana kwa mara ya kwanza nchini Japani, ilitafasiriwa kimatamshi katika herufi ambazo maana halisi ni uma kiruwiruwi chenye nta. Wito wa Pepsi, "Come Alive with the Pepsi Generation", burudika na kizazi cha Pepsi, ulitafasiriwa kule Taiwani kama Pepsi itawarejesha maenga wake kutoka kwa wafu. Ilikuwa mara tu General Motors walipoanzisha Chevy Nova kule Amerika ya Kati ndipo walipogundua kuwa Nova katika Kihispania inamaanisha haiwezi kutembea. Sio sifa nzuri kwa gari. Wito wa Kentucky Fried Chicken, Kulomba kutoka kidole kitamu, ilitafasiriwa vibaya kwa Kichina kama tafuna vidole vyako. Waulize wanadarasa kutoka katika maisha yetu ya kila siku katika huku tunapokuwa tukipitia mifano ya mawasiliano potoshi inayochekesha ambayo wamekumbana au tunakumbana nayo kila wakati. Bila mawasiliano dhahiri, kutoelewana lazima kutokee mtafaruku. Hivyo si ajabu kuwa Mungu amefanya bidii kuwapatia wanadamu mawasiliano dhahiri yake yenye kuvutia sana kumruhusu yeye mwenyewe au mipango yake kwa ajili ya wanadamu. Unaweza ukajiuliza maswali mengi, ni kwa nini mawasiliano yetu yanapotea na Mungu, lakini mara nyingi unaweza usipate majibu kwa sababu ya kuweza kuwa na fikra ambazo zitashindwa kwenda moja kwa moja katika neno la Mungu. Hasa tunaanza kuweza kupata mafunuo na uwezo wa kuweza kutambua unapokuwa ukienda kusoma katika Biblia Takatifu. Pale tu ndipo unapoweza kutambua kwamba Mungu anafunua matukio yetu katika nyakati zilizopita, zilizopo na zinazokuja. Wakati ambao tulikuwa hatujajua ama hatujafahamu kwamba nini au kipi tunaweza tukafanya, lakini Biblia Takatifu hutuonyesha dhahiri na hutuelekeza. Mifano michache ambayo utaiona hapa sasa ndiyo inaweza ikakufanya uweze kutambua kwamba kweli Biblia ni kitu ambacho kinaaminika na chenye kutupeleka mbele za Mungu kwa ajili ya kutuunganisha na kurudisha mawasiliano baina yetu na Mungu. Ukisoma katika kile kitabu cha Timotheo wa pili 3:16, soma Petro wa pili 1 mstari wa 20, hapo tunaweza tukatambua jinsi gani Bwana anajifunua kupitia maandiko aliyowaambia manabii kuandika. Biblia ni vitabu vitakatifu vilivyoandikwa na manabii kwa mafunuo yake. Mara nyingi Bwana kwa mahususi kabisa aliwataka manabii kuandika ujumbe wake. Sehemu kubwa ya ujumbe huo imehifadhiwa. Yale maandishi yaliyohifadhiwa yamo katika Biblia. Kwa mfano, Musa akayaandika maneno yote ya Bwana, Kutoka 24 mstari wa 4. Soma pia Kutoka 34 mstari wa 27. Unaweza ukalinganisha Mambo ya Walawi 26 mstari wa 46. Joshua aliagizwa ayaandike. Ukisoma pale Joshua 24 mstari wa 26.
Pia Bwana alimwagiza Yeremia aandike kitabu chenye maneno atakayompatia miaka mingi baada ya nabii Daniel. Ukisoma pale Danieli 9 mstari wa 2 anaeleza juu ya usomaji wake wa ujumbe wa Yeremia na jinsi Mungu alivyoahidi kuwakomboa watu wake baada ya miaka 70 ya kuwa mateka. Danieli mwenyewe aliambiwa kuandika kitabu hasa kwa ajili ya wale waishio wakati wa mwisho. Danieli 12 mstari wa 4. Ndiyo Bwana anajifunua mwenyewe kupitia katika Biblia. Kama ujumbe ulioandikwa, Biblia ni ufunuo mapenzi ya Mungu. Ni jambo la kuvutia kuwa neno la Biblia halipatikani ndani ya Biblia, linatokana na neno la Kilatini Biblia vitabu linatokana na neno la Kiyunani Biblos linalomaanisha kitabu. Hivyo Biblia takatifu humaanisha vitabu vitakatifu. Hii ni sahihi kwa sababu Biblia ni mkusanyiko wa vitabu vingi, 39 katika Agano la Kale na vitabu 27 katika Agano Jipya. Licha ya kiwango kikubwa cha utofauti wa muundo wa uandishi tangu kitabu cha Mwanzo hadi cha mwisho, Biblia inazungumza juu ya Mungu mwenyewe ambaye ana upendo, muumbaji wa ulimwengu wote, ambaye hufanya juhudi za kuwatafuta watu wake walio dhambini. Mada kuu ya upendo wa Mungu ndilo lengo la Biblia, upendo ambao umeonekana wazi kupitia Kristo aliyekuja katika ulimwengu huu akiishi kama mwanadamu na kufa pale Kalvari. Huu ndio ukweli mkuu kwa ulimwengu wote. Hivyo mafundisho yote makuu ya Biblia sharti yajifunzwe kwa mtizamo huu. Pia unaweza ukaangalia pale katika vitabu vya zamani ambavyo unaweza ukajipatia nakala yako kwa kuweza kujisomea vizuri unapokuwa ukienda kutafuta vitabu vitakatifu na kuweza kuangalia historia ya Biblia na jinsi ambavyo inavyokuwa ikienda. Na nitakuletea baadhi ya nukuu chache ambazo zitakuwepo katika maandishi ambayo yaligunduliwa kale. Na pia tunapokuwa tukiendelea katika Kwa nini naiamini Biblia, tutaweza kufunua mambo mazito na historia jinsi gani inavyoweza kuzungumzia juu ya Biblia na ni kwa nini tunaweza kuiamini Biblia. Ni maswali ambayo yanakuwa yakiendelea katika akili za watu, lakini pia ni ya kuaminika kwa sababu kila ambacho kimeandikwa na manabii katika Biblia, mambo yote sharti yatimie na huwa yanatimia kweli, kwa maana hakuna kitu ambacho kinaandikwa katika maandiko matakatifu na kashindwa kutimia. Mwanatheolojia Karl Barth anaeleza kile kinachotokea wakati kanisa linapoacha kuwasiliana moja kwa moja na Mungu katika maandiko matakatifu. Katika kile kitabu chake maarufu cha Church Dogmatic anaeleza kuwa hebu kanisa litoke hivyo katika maandiko, hebu badala yake liweke mapokeo yao, ufahamu wao usio na mipaka wa vyanzo na asili yake, imani yake kujifanya katika Yesu Kristo na Roho Mtakatifu, ufafanuzi wa matumizi yao wenyewe ya maneno ya manabii na mitume, na aina zote za maisha, uwajibikaji au uibukaji na mapinduzi vitawezekana ndani ya kanisa. Linaweza kujumuisha mawazo ya wasiopenda mabadiliko na ambao wanapenda mabadiliko katika vitendo na mwitikio wao wa siku zote. Na haya yanaweza kutoa mwonekano wa udanganyifu kwamba kanisa li hai kweli, lakini aliishi katika vuguvugu la ndani la mivutano hii katika migongano hiyo. Badala yake tunaona mlolongo wa uongo, uozo ambao kanisa litajikita linapoacha maandiko matakatifu kulingana na neno la Mungu, yaani kulingana na maandiko matakatifu. Katika kile kitabu cha Karl Barth ukurasa wa 75 unaweza ukapata hiyo nukuu. Mwisho wa kunukuu.
Je, sisi Waadventista tunayo shauku ya kusoma maandiko kwani yanamwelezea Mungu kwetu, au tunazungumza tu juu ya maandiko kadri yanavyosaidia kututatua hoja zetu wenyewe za kithiolojia? Hii isiwe sehemu ya kuweza kutufanya sisi tuweze kutumia neno la Mungu na tunashindwa kwenda kufata na kupitia na kuweza kusoma neno la Mungu kwa usahihi. Unaweza ukajifunza uumbaji katika kitabu cha Patriarchs and Prophets ukurasa wa 44 hadi 51 cha Ellen G. White. Jaribu na Anguko ukurasa wa 52 mpaka 62. Mpango wa Wokovu ukurasa wa 63 mpaka 70. Pia soma Utangulizi wa Pambano Kuu, The Great Controversy, ukurasa wa 5 mpaka wa 7. Yesu alikutana na watu katika maeneo yao kama mmoja aliyeyajua matatizo yao. Aliufanya ukweli uwe wa kuvutia kwa kuwaelezea kwa unyofu na urahisi. Lugha yake ilikuwa fasaha, iliyochujwa na safi kama kijito kilichotiririka. Sauti yake ilikuwa kama wimbo mtamu wa wale waliozoea sauti zenye kinaisha za marabi. Lakini wakati ufundishaji wake ulikuwa ni rahisi, alizungumza kama mwenye mamlaka. Sifa hii ilifanya mafundisho yake yawe ya hadhi tofauti kabisa na mafundisho ya wengine. Marabi waliongea kwa mashaka na kusitasita, kana kwamba maandiko yangeweza kutafsiriwa kumaanisha jambo moja ama kinyume chake. Kila siku walisikiliza walihusishwa katika mashaka makubwa zaidi, lakini Yesu alifundisha maandiko kama mwenye mamlaka yasiyoweza kukanushwa. Kila somo lilitolewa au lililotolewa na lilitolewa kwa uweza, kana kwamba maneno yake hayawezi kukanushwa. Unaweza ukasoma katika kile kitabu cha Ellen G. White cha Desire of Ages ukurasa wa 253, ndipo unaweza ukapata hiyo nukuu. Hivyo tunaweza tukajifunza tu kwamba kumbe kweli unapokuwa unatoa neno la Mungu kwa nguvu na kwa uwezo utokao kwa Roho Mtakatifu, hapo ndipo unaweza ukakaa na kuweza kufanya kazi ambayo inaweza ikawa fasaha. Na je, sasa tunawezaje tukaamini maneno ama Biblia? Kwa maana ukisoma katika kile kitabu cha Timotheo wa pili 3:16 anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa na apate kutenda kila tendo jema. Kwa hiyo unaweza ukapata hapo, unaweza ukaangalia kwamba kumbe maandiko ya Mungu ni kitu ambacho kimevuviwa, ni kitu ambacho kimeandikwa kwa pumzi ya Mungu. Hivyo kama endapo kimeandikwa kwa pumzi ya Mungu, ni kitu chenye kuaminika na kinachoweza kutoa ama kuonya ama kufundisha ama kuwapatia watu nafasi ya kuweza kumtukuza Mungu. Ninapofikia mwisho katika somo langu la kwa nini naiamini Biblia sehemu ya pili, hebu ninakualika usiweze kukosa katika sehemu ya tatu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uishiye mahala pa juu mbinguni, asante kwa kuwa umetufunulia siri yako na unaendelea kutupatia mavuvio yako. Asante kwa kuwa unatupatia Roho wako Mtakatifu aweze kuwa mwalimu wetu. Tunakuomba hayo machache tukiamini kuwa utaendelea kuwa pamoja nasi katika masomo yanayofuatia. Tunaomba hayo machache nikiamini katika jina la Yesu Kristo, amina. Nikualike usiweze kukosa katika kipindi kijacho sehemu ya tatu ambayo inaendelea kutupatia ukweli wa namna gani neno la Mungu linaweza ama linaaminika. Endelea kuwa pamoja nami mwinjilisti Michael Alexander Machumu. Nitatoa ushuhuda mwingi wa maandiko mbalimbali kutoka katika nyaraka mbalimbali za magamba ya kale na mambo mbalimbali ya historia ambayo kwayo tunaweza tukaamini, na kwa jinsi gani ufunuo huu wa Biblia unaweza ukaaminika na ni kwa namna gani uliandikwa. Na naam, usikose, endelea kuwa pamoja nami, niwatakie majukumu mema. Unaweza ukawa na swali lako ukatuma kwa 0769020476 au 0789020476, ama ingia katika ukurasa wa WhatsApp inaitwa Bible Doctrine, au unaweza ukaandika pale namba yako ya simu ili niweze kukuunga moja kwa moja katika grupu letu la Bible Doctrine and Praying ambalo tunaendesha kipindi kwa ajili ya kuweza kujifunza Biblia pamoja na maombi. Niwatakie kazi njema na msikose katika kipindi kijacho. Neema ya Bwana Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Amina.